Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari yako?
Salama kabisa.
Bila shaka kwa majina mimi naitwa Shedrack David Elisha. Sijafahamu wewe jina lako, ujitambulishe kwa yule wote ulikufahamu.
Kwa majina ninaitwa Horace Stanley Chiombe na ni muumini hapa Mtakatifu Timotheo Anglican Masaki.
Amina. Nikiongelea TAYO ni kama ni neno la Kiingereza. Wengi sana naona wanakuwa hawana ufahamu kwamba TAYO ni nini kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza ukatufafanua kidogo kwamba TAYO yani inamaanisha nini kwa katika mfumo wa Kiingereza na ngoja kurejea katika mfumo wa Kiswahili tuweze kufahamu kwa upana zaidi.
Amina, amina. TAYO ni kifupi cha neno la Kiingereza ambalo linasema Youth Anglican Tanzania Anglican Youth Organization. Kwa ni kifupi cha neno Tanzania Anglican Youth Organization. Kwa tunaita TAYO. Ni taasisi ya kikanisa ya vijana wote, na utaratibu wa kanisa ni kwamba kijana ni kuanzia umri wa miaka 12 mpaka miaka 45. Kwa hiyo hawa waliokuwa katikati ya miaka 12 mpaka 45 ndio wanaingia kwenye hii taasisi ya TAYO bila kuchagua awe wa kike au wa kiume. Hawa wote wanakuwa ni wanatayo katika kanisa la Anglican Tanzania.
Okay, Amina, asante sana kwa ufafanuzi wako. Lakini kuna vijana wengine wanakuwa bado kwa mashuleni, wenyewe kule mashuleni wanatumia neno UKWATA, bila kama sikosei wanatumia UKWATA. Sasa tukihusianisha UKWATA na TAYO, bado hapo mimi naona kama kuna vitu labda sivielewi, ili naomba ufafanue vijana waweze kuelewa zaidi kama kuna shule sekondari au shule ya msingi kuna kitu kinaitwa UKWATA, alafu tukija huku kwenye makanisani kuna kitu kinaitwa TAYO. Je, kuna uhusiano? Hebu tuambie kidogo vile kufafanua zaidi.
UKWATA ni mkusanyiko wa vijana, yaani makanisa ya CCT yaliyokuwa chini ya CCT yameanzisha umoja ambao unaitwa UKWATA kwenye shule za sekondari zote. Ni makanisa ya Anglican, Moravian, Lutheran, Baptisti, Jeshi la Wokovu na makanisa mengine ambayo yapo chini ya CCT. Kwa huko mashuleni wanakusanya na vipi? Wakaamua kuanzisha jina la UKWATA. Kwa huku kwetu tunawaita TAYO na makanisa mengine KKKT, Moravian nao wana jina lao, labda ni umoja wa vijana au vipi. Lakini huku Anglikani tunaita TAYO, umoja wa vijana, hii taasisi. Lakini wanapoenda mashuleni huko wanaenda kukutana na watu wengine, wanatengeneza kitu kinaitwa UKWATA. Tupo chini ya CCT, makanisa sisi yote haya tupo chini ya CCT na tunaongozwa na CCT. Kwa hiyo bado tunaendelea kuungana na hao wengine wote ili kutengeneza umoja huo. Na huo umoja una nguvu, umeanza miaka na miaka, umoja wa hao vijana wa CCT ambao wapo chini ya CCT. Kwa hiyo TAYO huku kwetu tunawajenga, wanaitwa TAYO. Wakienda mashuleni na sehemu zingine za masomo na vitu kama hivyo, vijana kule wanakutana na huo UKWATA. Makanisa mengine nao wana majina yao huko, lakini sisi kama CCT tumeweka hilo jina la UKWATA.
Hitimisho. Okay, Amina. Tumeshasikia vizuri kwamba UKWATA na TAYO vina uhusiano. Nini sasa hitimisho lako kama kuwaasa vijana au kuwaambia neno lolote lile kwa vijana waweze kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Nini neno lako la mwisho kwa vijana ambao wengi wanakuwa wanasali lakini hawafahamu kwamba kuna TAYO kwenye kanisa?
Amina, amina. Hapo umenigusa sehemu nzuri sana. Yaani huwa napenda kuambia vijana sehemu yote ambako nakokwenda kwamba vijana ni kanisa la kesho. Sasa hivi kuna wazee, vijana nakuja, kizazi kinaenda na kwenda na kwenda. Sasa kijana wa sasa hivi naye mshauri wa Kianglikana wa maeneo yoyote, kwanza asimwache Mungu, amtumikie Mungu. Haya yote mengine yatakuja. Kwa mfano, Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo nawaasa vijana wamtafute kwanza Mungu, wamtafute Mungu. Mungu atawezesha katika masomo yao, katika kazi zao na kila chochote watakachokifanya, wakimtanguliza Mungu hakika watafanikiwa. Jambo lingine la pili ni vijana kujituma.
Vijana kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Ukiwa mwanafunzi soma kwa bidii, ukiwa mwalimu fanya kazi, ukiwa mkulima, ukiwa bodaboda, ukiwa mamalishe, ukiwa babalishe, ukiwa ni kijana fanya kazi kwa bidii, uwe na nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo kijana, ukiwa kijana unauteka ufalme kwa sababu wewe unazo nguvu. Kwa hiyo nawasihi sana vijana, kwanza wamtumikie Mungu, wamfuate Mungu, wawe jirani kabisa na Mungu. La pili, wafanye kazi kwa bidii, yani wasilete kona kona, maisha hayana kona kona, wafanye kazi kwa bidii. Huyu anayemtumikia kwenye pointi ya kwanza ndiye atakayefanikisha kwenye pointi ya pili.
Amina. Naam, hayo ni mazungumzo ya mshauri wa Tayo Mtakatifu Timotheo Masaki katika sikukuu ya kuadhimisha sikukuu ya vijana Mtakatifu Timotheo Masaki. Asante mtumishi, Mungu akubariki. Ni maneno ya mtumishi Chiombe.
Amina,
Asante sana.
amina, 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 amina.
Mungu akubariki.